Tunaendelea kulitangaza jina la Bwana mahali hapa. Tunaendelea kuona ukuu wa Mungu mahali hapa. Tunaona watu wakifunguliwa mahali hapa. Tunaona watu wakitoka katika vifungo mahali hapa. Tunaona watu wakiendelea kufunguliwa. Tunaona Mungu akiendelea kutembea kwa namna isiyo ya kawaida. Haleluya makutano. Haleluya. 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 Amen.
Beba sifa zao kwa sababu ya uchawi wao, kwa sababu ya dhambi zao. Wakitembea, mimi ni mchawi, katika baraza la wachawi mimi ndo mwenyekiti. Kwa hiyo anaheshimika kwa sababu ya uchawi wake. Wapo ambao wao ni wavuta sigara, wakitembea wanajiona ni wababe, wametunisha misuli ya miili yao, wakisema kwamba wao ni wababe kwa sababu ya bangi zao na sigara zao. Wapo ambao wakitembea na wanawake wengi kwa ukahaba na uzinzi, wanajiona kwamba wao ni wakubwa, na kuambia kwamba hayo ni mateso, hivyo ni vifungo, na kuambia kwamba usipobadilika, usipokubali kubadilishwa, Yesu atakubadilisha, hatakubadilisha, ila lazima ukubali kwanza kubadilika. Ukisema Yesu nataka kubadilika leo, Yesu atakubadilisha. Hata Simoni alibadilishwa kwa sababu alikubali ya kwamba yupo Mungu ambaye ni mkombozi katika Israeli, katika mji wa Samaria, akakubali kwa sababu ya miujiza iliyotendeka. Yupo Yesu mfalme wa wafalme, yupo Bwana wa mabwana aliye hai, ambaye hapendi mwanadamu apotee, bali ana uzima. Amekuja kwako ayabadilishe maisha yako. Ukilala usiku unaota ndoto mbaya, ni vifungo kwa sababu hujapokea Yesu, hujamkiri Yesu, umebaki mwenyewe. Shetani anakutesa, anakukalia. Usiku umekaribia, unataka kwenda kulala, unawaza nitalaleje, kwa sababu hujapokea Yesu. Hakuna ulinzi kwenye maisha yako. Nakwambia kwamba hayo ni mateso. Yupo Yesu amekuja kwako ili akulinde, akukomboe, akufanyika uzima katika maisha yako. Yesu ni uzima. Yupo simba wa kabila la Yuda, yupo mfalme wa wafalme, yupo Bwana wa mabwana. Hakuna cha mchawi, hakuna cha waganga, hakuna cha mizimu, hakuna cha laana, hakuna cha mapepo. Yesu atakusaidia, Yesu atakufungua, utakuwa mwana wake, utakuwa mwana wake. Na kuambia kwamba Yesu amepiga hodi nyumbani mwako leo. Badilika leo, kubali kubadilishwa. Ukikubali tu, na kuambia kwamba utachiliwa huru. Mateso yako, uchumi wako, watoto wako wamekuwa wakizaliwa huku wakiwa na akili. Si kwamba Mungu amefanya wao wana akili, ni shetani amewaloga wasiwe na akili, wao mapumbavu mbavu tu. Hata wakienda shuleni wanakuwa ni wa mwisho. Kwa sababu nini? Hujabadilishwa, hujaokoka, huna ulinzi wa Yesu Kristo aliye hai. Naomba nisikilize, naomba nisikilize. Yesu anabadilisha, Yesu anabadilisha. Nakwambia kwamba hata wale ambao wameondoka mahali hapa wakipokea uponyaji, mimi nakwambia ipo siku watashuhudia, utawasikia kwa vinywa vyao wakisema mimi nilipona kwenye mkutano wa URAMBO. Mimi nakwambia ukibadilisha na Yesu unakuwa mtu mheshimiwa. Heshima ulionayo inakuwa ni kubwa zaidi na heshima ya rais. Ngoja nikwambie, mtu kama hujaokoka, ukiwa kwenye dhambi, ukiwa kwenye mateso ya dhambi, mimi nakwambia hutapata heshima. Maana ukiingia sehemu watu wanakukimbia. Wewe ni mwizi mwizi tu, ukitembea sehemu watu wanakukimbia. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi ulionayo. Pepo limekuingia linakutesa la dhambi ya wizi. Mimi nakwambia hata wewe ambaye ni kahaba, usiogope, nyosha mkono wako. Roho Mtakatifu yupo mahali hapa. Yesu yupo kazini kwa ajili yako. Wala usiogope, nyosha mkono wako kwa uzuri kabisa. Naomba sasa Hebu tushushe mikono kwanza wote. Shusha mikono wote. Shusha wote. Naomba mtu mmoja amesema, mimi nimelisikia neno la Mungu. Ni kweli nimeteseka miaka mingi. Ni kweli nimeumizwa kwenye dhambi. Ni kweli shetani alinitesa. Leo nataka kuamua kumpa Yesu maisha. Maana yake kuokoka, kumkiri Yesu Kristo. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Nyosha kwa uzuri kabisa. Yesu yupo kwa ajili yako. Yesu yupo kufanya uzima. Nyosha mkono wako juu. Watumishi wa Bwana, naomba tuwasogeze mbele watoto wazuri hawa. Neno la Bwana linasema hivi. Bwana akasema, vivyo hivyo ni furaha kubwa mbinguni kwa sababu ya mtu mmoja anayekubaliana na kutubu kuacha dhambi kuliko wale 99 na wale 99 na kenda walio kamili, walio hakika, walio na wenye haki ambao wao hawana haja ya kutubu. Amesema ni heri mtu mmoja ambaye ni wewe. Kwa hiyo leo ni furaha mbinguni kwa ajili yako. Sogea mahali hapo, wasogeze kwa uzuri. Wasogeze watoto wazuri hawa jamani. Wana wa Mungu wazuri kabisa. Wakina mama, kina baba, ninapowaona naona wokovu mzuri kwenu. Sogea mahali hapa, nyosha mkono juu. Hata wananisikia huko, umesikia habari njema, umesema nipo tayari kuweza kuokoka. Wala usipitwe na habari hizi habari, maana hujui kesho yako ikoje. Weka matengenezo vizuri leo, weka matengenezo vizuri leo, ili uweze kukombolewa, uweze kuwa mzima. Usiache leo ikupite. Nyosha huko uliko, acha kukaza moyo wako. Yesu yupo kazini, Yesu yupo kwa ajili yako. Asante, nashukuru kwa ajili hawa. Naomba tuwapigie makofi. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Mpigie Yesu makofi. Piga shangwe, nderemo na vifijo. Kwa wale wa kike, piga vigelegele. Piga Yesu aliye hai. Asante. Asante. Ngoja nikwambie vizuri. Ngoja nikwambie. Sikiliza. Kuokoka kwako haina maana kwamba wewe ni mtenda dhambi mzuri sana, hapana. Kuokoka kwako haina maana kwamba wewe ni mtu mbaya, hapana. Ila unafanya matengenezo kwa ajili ya yale machache uliyokuwa umeyatenda, ili Yesu aweze kupatanisha na Mungu aliye hai. Siku moja tuwe na safari moja ya kwenda mbinguni. Haya, naomba nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako vizuri kabisa. Alafu nifuatisha maneno vizuri. Naomba nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Naomba kila mmoja ninapotamka maneno, fuatisha kwa makini. Fuatisha kwa makini. Ndio ukiri wako, ndio msamaha wako. Mungu anakusamehe kwa kukiri kwako. Haya, funga macho. Funga macho. Sema, "Ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu. Mimi ni mwana wako. Mimi ni mwana wako. Nakuja mbele zako. Nimetenda dhambi mara nyingi. Nilikuacha wewe Mungu. Leo nimeamua kufuata wewe. Naomba Yesu nipokee. Ukanibadilishe kwa habari ya maisha yangu, kwa habari ya uchumi wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Benedicto Joseph Kabuje, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, na hapa tuko moja kwa moja katika wilaya ya Urambo, mkoa wa Tabora. Tuko kwenye mkutano ikiwa ni siku ya tatu, na tuko na mkazi wa hapa Urambo. Tuko tunamuuliza maswali matatu mawili ili kuweza kufahamu nini kinaendelea katika mkutano huu. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Unaweza kutuambia nini kinachoendelea katika uwanja huu wa shule ya wilaya ya Urambo?
Ndiyo, kinaendelea mkutano ambao tumeupokea toka juzi. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii. Tunajua ni mapenzi yake. Tunajua mmetoka sehemu mbali, lakini Mungu alikuwa amekusudia kufika mahali hapa. Kwa hiyo tunajua kabisa kuna kusudi kubwa katika Urambo yetu hii. Kwa hiyo
Sawa sawa, labda unaweza kutuelezea toka tulipoanza mkutano siku ya kwanza mpaka leo siku ya tatu, ni kitu gani ambacho umekishuhudia mkutano huu ukiwa unaendelea?
mkutano ni mzuri, tumeona mafanikio mengi, watu wanaponywa, watu wanafunguliwa. Kwa kweli tunaendelea kubarikiwa.
Je, unawashauri nini wana Urambo ambao hawapo leo mahali hapa?
Na washauri waje kwenye mkutano ili waone, wapokee uponyaji, wafunguliwe, baraka ziambatane nao.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, hii ni UDOTA TV na mimi ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, naitwa Benedicto Joseph Kabuje. Usiache kuangalia UDOTA TV, lakini usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube. Asante.